Mpendwa, kitabu cha Yohana, Yohana 3, Yohana 3 mstari wake ni wa 6. Mwili uzaa mwili, lakini roho uzaa roho. Yesu anakuambia mwili uzaa mwili na roho uzaa roho. Ulipozaliwa, nilipozaliwa, tulizaliwa kwa njia ya kimwili kupitia baba anaitwa Adamu. Sote tukawa wenye dhambi. Warumi 3:23. Kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umezaliwa kwa mwili, nimezaliwa kwa mwili, sote ni wenye dhambi. Yohana 3:7. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Ulipozaliwa, nilipozaliwa mara ya kwanza, tumezaliwa na dhambi kwa dhambi. Yesu anasema hatuwezi kuingia mbinguni tukiwa na asilio, lazima tuzaliwe, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima utubu, lazima muamini Yesu aliyeinuliwa msalabani. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Geuka kwa njia zako mbaya, amini Yesu aliyeinuliwa pale msalabani. Yohana 3, Yohana 3:14. Kama vile Musa alivyomwinua, kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, hivyo hivyo, hivyo hivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu hana budi kuinuliwa. Yesu hana budi kuinuliwa ili kila muaminie, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie awe na uzima, awe na uzima wa milele. Yesu aliinuliwa, Yesu aliinuliwa ili mwanadamu atubu dhambi, ili ugeuke kwa njia mbaya na umwamini Yesu Kristo, uwe na uzima wa milele. Yesu hakufa bure, Yesu hakumwaga damu bure. Damu yake alikumwagia wewe. Wewe ndio umezini, mimi ndio nimeiba, wewe ndio umetukana. Yesu akauawa kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Wewe ni muuaji, mimi ni muuaji. Wewe umemwaga damu isiyokuwa na hatia, Damu ya Yesu Kristo, dhambi zangu na zako ndio zilifanya damu ya Yesu imwagike. Yesu hakumwaga damu bure, damu yake ilimwagika kwa sababu wewe na mimi tumerithi dhambi na tumetenda dhambi. Damu yake itakuhukumu usipopatana na damu ya Yesu kwa toba na imani, hiyo damu itakuhukumu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Umejiwekea miungu, umejiwekea waganga, umejiwekea anasa za duniani, umejiwekea pombe, umejiwekea wanaume na wanawake, maisha ambayo ni vanity, maisha ya ubatili, maisha ya ubatili. Muda kidogo sana, miaka 100 inayokuja kuna mtu atakuwa hapa. Sisi sote ambao tunapanda ngazi, miaka 100 ikija hautakuwa hapa. Unafikiriaje? Utaondoka, nitaondoka. Prepare to meet your God. Jiandae kukutana na Muumba wako. Jiandae kukutana na Muumba wako, lakini si kwa dhambi. Baada ya miaka 100 hii kundi yote inapanda ngazi haitakuwa hapo, mimi pia. Tubu dhambi, geuka. Aidha utakuwa jehanamu ama paradiso. The only two places, by the way. Wewe nani? Wewe. Kuna mbuzi na kuna kondoo. Who are you? Wewe. Wewe huyu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Damu ya Yesu ilimwagika kwa sababu wewe umezini, mimi nimezini, umelala na bibi wenyewe, umelala na bwana wewe mwenyewe. Yesu damu yake ikamwagika, bado utaendelea kukaa kwa uchafu. Yesu alimwaga damu kwa sababu mimi na wewe tulizaliwa kwa dhambi, bado utaendelea kukaa huko. Tubu dhambi, mapepo wewe, pepo mchafu, kwenda huko, pepo mchafu wewe, umepagawa na mapepo. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Uongo utasema hapo ukisimama mbele ya Mungu. Pepo mchafu wewe, shindwa. Umetoka kaburini ama? Mungu anataka toba.
Mungu gani huyu?
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ni mwanao.
Mungu anataka utubu.
Wewe.
Peleka mapepo huko.
Na wewe ndo na mapepo mengi makelele tu hapo.
Mungu akusamehe. Hapa mpaka kesho, mpaka kesho, mpaka kesho baba.
Mpaka kesho.
Na makelele.
Napiga kelele.
Ama kelele yatakuhukumu. Yatakuhukumu. Utapiga nduru milele. Hii inaweza kuwa kelele, lakini onyo ni moja. Kama utatubu hii kelele, utaenda kupiga nduru milele jehanamu. Jichagulie. Hii ni kelele, itakuwa hapa kesho, kesho ukutwa na kuendelea. Hii ni kelele, lakini jua hii kelele itakuhukumu siku moja. Neno litakuhukumu. Usipotubu utapiga nduru milele jehanamu. Jichagulie mpendwa, kelele ya neno ama nduru yako milele. Geuka kwa njia mbaya. Kuingia mbinguni lazima utubu dhambi, lazima umwamini Yesu Kristo, lazima uishi maisha matakatifu. Mungu hapendi upuzi, Mungu haipendi dhambi, Mungu hapendi usherati, ulevi, ulesbian, ushoga. Mungu hapendi ufisadi, Mungu hapendi kulala na bibi wenyewe, kulala na bwana wa mwenyewe. Mungu hapendi. Na Mungu atakuchoma milele. Mungu atakuchoma milele. Masturbation, Mungu hapendi. Utoaji wa mimba, Mungu hapendi. Mungu ni mtakatifu. Kitu kinaitwa dhambi hana uhusiano nacho. Tubu, wachana nao, mwamini Yesu, uoshwe, utakaswe, uanze maisha mapya. Hautalala na malaya kila siku, utalewa kila siku. Jehanamu hakuna pombe, hakuna malaya. Jehanamu hakuna mpango wa kando.
Jehanamu hakuna ufisadi. Jehanamu hakuna mipira ya kondo. Ni kuchomeka, ni kuchomeka, ni kuchomeka. Jehanamu hakuna pornografia. Ondoka kwa uchafu haraka, ondoka huko haraka iwezekanavyo, okoa maisha yako. Jehanamu hakuna pombe, jehanamu hakuna bangi, ondoka huko. Mwerevu husikia maonyo na kubadilika, lakini mpumbavu hubaki vile vile na kuadhibiwa. Usiwe mpumbavu mpendwa, usiwe mpumbavu wewe. Geuka kwa njia za kipumbavu uishi. Mungu anataka toba, anakupenda, ndio anakupenda, anatuvumilia. Yes, anatuvumilia ili tugeuke kwa njia mbaya na tumwamini Yesu Kristo. Haleluya!